Kulingana na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria namba 7 ya mwaka, sheria namba 14 ya mwaka 2007 haikutoa tafsiri ya neno rushwa, rushwa ni nini, lakini imeainisha vitendo ambavyo mtu akivifanya basi atakuwa ametenda makosa ya rushwa. Watu wengi wanafikiri labda rushwa ni ile ya hongo peke yake, kutoa na kupokea, lakini kwa mujibu wa sheria kuzuia na kupambana na rushwa, hicho ni kifungu cha 15, lakini vipo vifungu vingine vingi ambavyo vimeainisha vitendo ambavyo ni makosa ya rushwa. Ukitumia nafasi uliopewa vibaya, unakuwa umetenda kosa la rushwa. Ukifanya ubadhirifu wa mali ya umma, unakuwa umetenda kosa la nini? La rushwa. Ukitoa ngono ili kupata upendeleo wowote au kuomba ili kuweza kutoa upendeleo wowote au ili uweze kutekeleza majukumu yako, basi hilo ni kosa la rushwa. Tumeelewana ndugu zangu? Sasa rushwa ni kosa la kimaadili. Sisi ambao ni watendaji wa serikali au ni watendaji wa umma haturuhusiwi kujihusisha na vitendo vya rushwa kwa mujibu wa taratibu za utumishi. Kweli si kweli? Kwa hiyo ukifanya kosa la rushwa, ina maana umekiuka maadili. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini pia rushwa ni kosa la jinai. Ndio maana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatunga sheria ya kuharamisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo mtu yeyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa anakuwa ametenda kosa la jinai na hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pia rushwa ni kosa la kiimani. Naamini hapa wote tunasali, si ndio? Kuna wanaoenda kanisani, kuna wanaoenda msikitini. Vitabu vyote vitakatifu, iwe Qurani iwe Biblia, imeharamisha vitendo vya rushwa. Kwa hiyo ukiwa unaenda kanisani ukiwa na hofu ya Mungu, hautajihusisha na vitendo vya rushwa, kwa sababu vile vitabu vitakatifu ambavyo tunaviamini vimeharamisha vitendo vya rushwa. Sasa tuje kwenye swali la kujiuliza, hivi kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu la nani? Naomba niwaulize hili swali. Kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu la nani? Ni jukumu letu sote. Sasa sisi TAKUKURU tumekuja na kauli mbiu ya mapambano dhidi ya rushwa ambayo inasema hivi: kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 11 mwezi Julai mwaka 2023 alizungumzia kuhusu hii kauli mbiu ya mapambano dhidi ya rushwa kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, na sisi wote tunapaswa kutimiza wajibu wetu. Na naomba nimnukuu alichokisema kuhusiana na kauli hii. Anasema ni kauli mbiu nzito na kauli mbiu inayotupa mtihani, hasa sisi wa Tanzania. Tujitizame sisi wenyewe mmoja mmoja, tunaendana na kauli hii? Tumemsikia rais wetu kitu anachosema. Sasa sisi wana Monduli tumesema kuzuia rushwa ni jukumu la kila mmoja, na kulingana na kauli hii ya mapambano dhidi ya rushwa inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Je, sisi wana Monduli tujitizame sisi wenyewe mmoja mmoja hapa tulipo, tunaendana na kauli hii? Kila mtu ajifikirie mwenyewe hapo ulipo, nafasi ulionayo, lakini wewe pia kama Mtanzania unaendana na kauli hii? Tumeelewana ndugu zangu? Katika utekelezaji wa majukumu yako kila siku, ifikirie na itafakari kauli hii, uone kama unaendana nayo. Sasa tukija kwenye swala la maji, wote tunafahamu kwamba Ni uhai. Na hata tafiti mbalimbali za kitaalamu za afya zinasema kwamba zaidi ya asilimia 60 ya miili yetu, mwili wa binadamu mtu mzima, ni maji. Kwa hiyo tukikosa maji tumekufa. Kweli si kweli? Tukikosa maji tumekufa. Sasa vile vyombo ambavyo vinasimamia utoaji wa huduma ya maji katika ngazi ya jamii ni vyombo ambavyo vinatakiwa kujitambua kwamba vinatoa huduma muhimu sawa sawa na uhai. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tujitahidi tuweze kufanya kazi hii kwa mujibu wa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote ambayo inatusimamia katika kutekeleza majukumu yetu. Jamani, tuilinde amani tuliyonayo, tukemee rushwa, kwa sababu tukiendekeza vitendo vya rushwa tutadhoofisha utawala bora, tutawafanya viongozi wenye sifa ya kutuongoza wakose nafasi, na badala yake tutaongozwa na watu ambao hawafai na hatutakuwa na kitu cha kuwadai kwa sababu walitununua. Tumeelewana ndugu zangu? Mtu akikupa 5,000 ukampa kura yako, mmemalizana, ameinunua, hauna chochote cha kumdai. Kwa hiyo tutapoteza dhana ya uwajibikaji. Tuwachague viongozi kutokana na uwezo wao wa kutuongoza na kutuletea maendeleo. Kuzuia rushwa, jamani, kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu. Asanteni kwa kunisikiliza.